Naam, ni kama unavyoona nyuma yangu hapa wakina mama wameendelea kupika kufanya nini, ni ishu nzima kabisa ya uzinduzi wa tawi la Yanga. Lakini kubwa zaidi ni kwamba wanaonekana kabisa mioni mwao sura tabasamu kubwa kabisa ambalo limeendelea kuonekana. Lakini sasa nimeona nizungumze na mama mmoja aweze kutuambia ni nini ambacho kinaendelea vizuri zaidi. Mama, habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Maneno Rais Njelwa.
Ndio, ni mkazi wa hapa hapa.
Ni mkazi wa hapa hapa.
Hapa hapa wapi? Hapa hapa wapi?
Hapa hapa Ijumbi.
Okay, unaizungumzaje hii siku ya leo ya uzinduzi wa tawi la Yanga?
Yaani uzinduzi wa leo wa tawi ya Yanga kiukweli tuna furaha nayo sana. Sana sana sana. Tena ni furaha kubwa kupita kiasi. Ninapenda kuwashawishi hata wale wasiokuwa wamejiunga ndani ya hiki kikundi, napenda kuwakaribisha wajiunge, tuwe nao pamoja. Hii ni shangwe kubwa, yani kubwa mno kiasi kwamba nahisi kama sijui nimemzaa Yesu, sijui nimemzaa nani, yani kiukweli niko burudani sana.
Hata mimi naona kiukweli, naona kajasho kadogo kanakutililika.
Aka kajasho kanatoka ni kaafya kwa sababu ya furaha ya Yanga. Maana tuna michezo mingi, kuna ndonga, kuna sijui kila aina ya ngoma itakuweko hapa.
Lakini wewe unawaambiaje watu ambao hawajajiunga kwenye chama hichi cha Yanga? Unawaambia maneno gani, au wewe una wito gani kwao wao ambao hawajaweza bado kuchukua nafasi ya kuja kujiunga na timu nzima au kwa tawi zima la Yanga ili kuweza kujiunga nao kuendeleza gurudumu la kuendelea kuhakikisha Yanga daima mbele nyuma mwiko?
Umeona eh? Nalo neno. Mimi nawakaribisha na ninawashawishi waje. Yaani Yanga yetu iko vizuri sana kwa ukweli. Yaani ipo safi, sio sawa na Simba. Simba kwanza hawa bwana nini? Kwanza bwana mifugo, bwana nini, bwana misitu, naona wako mbali sana. Wangekuwa karibu ingewezekana wangechukuliwa hata hatua kumdhalilisha Simba, kumweka vile, kumkatakata, kumbomolea meno, kumwacha hadharani. Ile ni fedha ya kwa mnyama. Umeona? Sisi Yanga tupo quality sana. Na wakaribisha wote waliokuwa wamefeli wasogee.
Asante sana. Bana, hii ilikuwa ni naongea kidogo na mwanachama wa Yanga na ameweza kufunguka na inaonekana wazi kabisa kwenye tawi ambalo wanazindua pale pembeni kuna hawa ndugu zetu hawa. So mambo kama ngoja tuende kwa mwanachama mwingine wa Yanga naye pia aweze kutuambia ni nini ambacho anajisikia yeye kwa upande wake.
Sogea mama wa Yanga.
Njoo basi, njoo basi. Njoo mama. Mama, habari?
Salama, habari za leo?
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina ninaitwa Upendo Godson Muheni.
Ndio. Unajisikiaje kwenye hili tukio zima la uzinduzi wa Yanga?
Yaani kwa kweli tukio limenichanganya akili. Bado kidogo yani kama wanakuwa kama crazy vile. Kutokana na jinsi ninavyoipenda Yanga kindakindaki. Kwa hiyo yani nilivyofika hapa Luiwa, yani nikakuta kama akili inanichanganya walivyoniambia habari ya Yanga. Niliingia kama sina akili nzuri vile.
Sahihi kabisa. Na wewe kwa unawaambia nini watu ambao wanataka kujiunga ama hawajajiunga, watu ambao wanataka kujiunga na klabu nzima bingwa kabisa, wewe unawaambia nini wale ambao hawajajiunga, wapo tu hawaelewi chochote cha kufanya?
Yaani ambao hawajajiunga kwenye Yanga wamechelewa maisha. Yaani waanze upya. Yaani waiangalie kwanza Yanga. Ukiangalia vazi lao linamelemeta. Liko kimataifa.
Hata mimi naona Kijani kijani.
Yaani ukiangalia kijani uje njano inawaka. We nyekundu inaenda wapi? We sisi tuna moto sisi wa kwanza kuwashia watu. Sisi ni kijani, maisha plus. Hatuna gambambamba sisi wana Yanga. Yaani tuko fair.
Naona umeshika na kakinywaji.
Yaani hapa nimeshika na kamoo ili nimeona angalau kunavyoendelea kupika kamoo kaendelee kushuka kidogo kidogo.
Basi mimi niseme asante sana.
Nashukuru.
Bana, hayo ndio maoni kwa watu ambao ni wanachama wa chama cha Young Africans. Lakini pia anaendelea zaidi kuendelea kupata maoni mbalimbali.
Yewa mama.
We.
Karibu sana.
Tutaipatia wapi?
Nyie wa Simba.
Tutaipatia wapi?
Tatupata wapi? Kuna walembo we.
Tutaipatia wapi? Tutaipatia wapi?
Wanachama.
Tutaipatia wapi?
Wana Yanga.
Tutaipatia wapi?
Tunalinga sana. Kwa vishindo.
Tutaipatia wapi? Tutaipatia Tutaipatia wapi?
Hamtuwezi. Tunalinga.
Tutaipatia wapi?
Yanga yetu.
Tutaipatia wapi?
Tunalinga.
Tutaipatia wapi?
Kwa vishindo.
Tutaipatia. Karibu mgeni.
Tutaipatia wapi?
Karibu mgeni.
Tutaipatia wapi?
Karibu Yanga.
Mtaipatia.
Yanga yetu kiboko.
Tutaipatia.
Kata ya Luiwa.
Tutaipatia.
Wakina mama.
Mtaipatia wapi?
Heri Yanga.
Mtaipatia wapi?
Heri Yanga.
Yanga kiboko
Wana Ijumbi, kata ya Lwiwa, hatubabaiki wala vijeye hata mkijo. Leo leo ni leo,
Lwiwa, karibuni wote, eti kata ya Lwiwa, karibuni wageni. Leo ni leo, eti leo ni leo,
Eti wewe kifungo, ewe kifungo, endelevu wetu, mwenyekiti wetu, ongera sana kutuhamasisha tukawa na tawi linapendeza na njano yetu na kijani yetu, eti mwewe, eti wewe.
Ngoja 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 ngoja. Njoo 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 mara moja. Wewe kuimba kote huko wewe uogopi?
Siogopi ndugu yangu kwa sababu ya Yanga baba.
Kabisa kabisa. Yanga kuna upako.
Kuna upako mzuri sana.
Asante. Mimi nitaka kujua vitu vichache kutoka kwako, lakini kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jeni Selemani Shabani.
Selemani we. Na we unawaambia nini? Unawaambia nini wana ambao sio wanachama wa Yanga? Unawaambia nini wewe?
Nawaambia karibuni kwenye hili tawi la Yanga. Kama sisi ni wana Yanga na tunapendeza, hatuna yani madoadoa yani ya tofauti. Tupo imara baba kwa vishindo na tutashinda. Wenyewe walizani kama sisi yani ni vigeugeu. Sisi sio vigeugeu baba. Ndio.
Lakini pia unajisikiaje? Maana nikikuona na umeanza kwa kuimba kwa vibe kubwa, wewe unajisikiaje?
Tena nina furaha kubwa. Na hapa nilipo nimetoka kwenye magonjwa yangu, lakini yani nafsi yangu imeumia kuonekana leo ni siku ya sherehe ya Yanga. Nikasema hapa lazima niende nikawajibike kwenye Yanga.
Tabasamu tu nimeona mpaka mwanya.
Ndio.
Gonga gonga vibe. Safi. Niko na mama wa mwisho pia, tuendelee kujua kwamba ni watu wanaendelea kujisikiaje kwa vibe kubwa kabisa. Mama, shikamoo kwanza.
Marahaba baba.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Lucy Isaac Mbwilo, ni mkazi wa Ijumbi. Mimi hapa ni mama wa Yanga, alafu ni mwenyekiti wa shughuli hii ya leo.
Wacha bwana.
Yaani ninaamini kabisa wageni wote watakaofika mahali hapa kuna vitu vizuri vinono watakula, watakunywa.
Lakini wewe unalizungumzaje hili swala la watu ambao hawajajiunga kwenye chama chetu cha Yanga? Unawaambia nini wao ambao hawaelewi wala hawajui chochote kuhusiana na Yanga? Unawaambia nini wewe?
Mimi ninatoa ushauri wale watu wote ambao hawajajiunga kwenye kikundi chetu cha Yanga, ninashauri wajiunge, maana waone wenzao jinsi tulivyojiunga kwenye Yanga, tuna raha, alafu klabu yetu ya Yanga iko vizuri tena inapendeza. Wanawake wote ambao tuko huku kwa kweli tunapendeza na tuko vizuri na tumekatia kadi zetu, ni wana Yanga ambao hata mikopo tunapewa kiurahisi.
Wacha bwana, wewe uogopi?
Siogopi hata kidogo, kwa sababu ndani ya Yanga hakuna mtu wa kuogopa, kwa sababu Yanga iko juu kuliko vitu vyote.
Lakini naona kama joto limekuwa kubwa sana. Unajisikiaje?
Yaani ninajisikia raha kwa sababu hii joto ni mambo ya furaha ya kurukaruka.
Asante. Mimi nataka ugeukie kule kamera na useme wewe uogopi? Twende kwa pamoja.
Wewe uogopi?
Asante sana. Bana, ndio ni namna ambavyo wana Yanga wameonyesha vibe lao kwenye uzinduzi leo wa tawi lao. Na hii inaonyesha ni kuna furaha hatari. Joto joto nini hatari sana. Bana, tutaendelea kutembea na kuzungumza na baadhi ya watu tena wengine ambao wao wanajisikiaje kwa uzinduzi mkubwa kabisa wa tawi hili la Yanga ndani ya Ijumbi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.